Mwisho Ruto atauliza kwa nini Natembeya amenyamaza. But when he speaks, ukiona kope amesimama amenyamaza, anapanga jambo. Western Kenya, they had thought Natembeya was dead politically. Tulipokwenda juzi kule Vihiga, 300 meters kutoka kwa Musalia Mudavadi, the opposition walikuwa wamepeleka vitina, oh, Natembeya huyu ni project ya William Ruto. The following day, Gachagua says kati ya watu tano Natembeya akiwa mmoja wao is among those that shall be endorsed by the united opposition. Kwa hivyo bandu befwe ba Bungoma, be steadfast in supporting His Excellency our dear brother George Natembeya. Tunafunga kamba na tuko tayari anytime akisema twende, tutamwambia, hatutamuuliza twende wapi. Akisema jump, hatutamwambia wapi, tutamwambia unataka turuke mpaka wapi. So pray for Natembeya. Omwana wenywe konyala wakhula ekwena mala kakikhulile kakimumwatile njo yachakile khwoma kumukongo. Mungu awabariki.
Karibu sana. Share web.
Oh, asante. Comrade Power.
Power.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Omolo, mzee Kisaka. Kwanza nataka niwakaribisheni sana. Wengi wenu najuana, tumemeet, interact wengi sana. So mimi sitasema mambo mengi, lakini nataka niwaambie hii ndio uongozi wa sasa, si wa kesho. Saa hizi ndio ni kama ngome yetu ya Western, ndio kama headquarter ya Western. Siasa ya Bungoma inaamua Western inaenda wapi, na vile mimi hufuatilia saa hizi mtandaoni kule Western, ninatembea kule, natembelea watu wangu, nikiangalia wind ya Western imechange, imechange kabisa. Ile mambo ilikuwa ati Papa ya Roma, saa hizi imechange, hakuna hiyo vitu ya Papa ya Roma. Watu saa hizi wamekataa. Sasa nyinyi nataka mtusaidie, muwe jeshi ya Natembeya, na kutusaidia hii vita, nataka tupigane vita ya angani na ya wapi? Ya chini. Vita zote za angani kwa mtandao, tuunde jeshi bwana. Ama jamaa wa Kenya Kwanza watu wa kusini wakirusha kitu, tukimwagika hivyo kama jeshi huko, mnaisima mara moja. Perception tu. Hii ni kusema tushafanya namna gani? Tushamaliza mambo ya Western, tulimaliza. Mwanaume ni
Moja.
Ni George Natembeya. Hii mambo ingine ya Kabuchai, hii mambo ingine ya Malulu, ni ya mfano gani? Hatutambui Western. Hiyo perception iwe kwa wamama, iwe kwa vijana, mtakuwa mmetusaidia sana. Na itatembea hivyo hivyo. Nataka tukija Western, tukija Bungoma kuweka mkutano, yaani mkutano ijawahi fanyika hata siku moja. Hata Wetangula wenyewe washangae. Yaani tumobilize vizuri. Hizo network zenu za wanafunzi na zile za aspirant na wale watu wenye wana support governor na wenye wana support change. Hizi ni team change. Najua tuko TAP lakini kuna TAP ngapi? Mbili. Kuna TAP team change na status quo. So sisi tuko TAP team change ambayo ni Natembeya. Na kuna wenye wako TAP wenye wameridhika na nini? Na status quo. Wanaona hii hali yenye wako ndani iko sawa sawa. Sasa hii team change tukija huko hata ile Kabuchai, ile MCA mwenye ako independent. Eric, huko tunataka tukuje huko.
Eric. Safi.
Hiyo mambini wanasema hata sisi kwani sisi ni sawa, kwani sisi ni malaika?
Huko tu nyumbani. Tulinde kura huko.
Kama ni mambini sasa sisi tuko na mkono. Wasitutishe sana na mambini.
Jirani ya huyu.
Wakitusukuma sana hata sisi mambini tunajua.
Kabisa.
Wasitusukume sana, lakini sisi tunakuja na amani. Lakini wakitusukuma hata mambini tutatembea na wao kwa sababu huko ni nyumbani. So vijana, mimi nataka tu ni wa encourage ya kwamba nyinyi msimame na governor, wamekuja at the right place. Huyu ni mtu ambaye tunaenda naye mbali, na hii siasa ya 2027 mtu Mluhya tunaenda kuheshimika. Sijui Mudavadi na Wetangula watajificha wapi baada ya kura ya 2027. Kura vile imeamulika Western, tunaenda kupiga. Tumekuwa Busia, Busia saa hii jina ni moja. Tumekuwa Vihiga jina ni moja. Tumekuwa Kakamega jina ni moja. Ya Bungoma nyinyi wenyewe mko hapa witness.
Bungoma iko namna gani? Trans Nzoia tulilock. Iko locked, hata nyinyi mnajua. Trans Nzoia nayo iko locked. Sasa hii Bungoma mkitupea nguvu kidogo tuingie nayo Busia, Western ikimaliza tunaingia sasa juu. Tunatokea nyumbani tukienda wapi? Juu. Juu sasa. Sasa tunaenda mlima huko sasa. Kutafuta makazi. Lakini lazima nyumbani iwe sawa. Sasa Mungu awabariki.
Gavana hujamuintroduce? Oh, Wangasa, unajua kuna kijana na ni kijana sasa huwezi jua kijana mzee. Maliza shortly tafadhali.
Sawa, Mheshimiwa Gavana, County Secretary na viongozi wengine na makomrade, hamjambo. Comrade Viva. Comrade Power. Watu wa Bungoma, karibuni sana. Na mimi naitwa Masika Wangasa. Mimi kwetu ni Tongaren. Sasa mimi niliwatangulia huku mjue kwamba mimi na represent nyinyi huku tayari niko. Na Gavana George Natembeya anapenda vijana. Kwa sababu kwamba akachukua mtu mmoja wa Bungoma nikuje huku, sasa inamaanisha kwamba mambo ya Bungoma Trans Nzoia yako sote. Mimi ningependa kuambia kwamba George Natembeya ni gavana ambaye ako potential. Wakati unamhitaji ako tayari kusimama na vijana. Watu wa Bungoma nataka niwaambie kwamba tunapoona sisi mambo ya hatuzungumzi mambo ya Trans Nzoia kwa sababu iko locked tayari. Mambo ya Bungoma tunajua kwamba Bungoma ndio motherland yetu. Sisi wote tunajua kwamba gavana hata tunapopanga kuja huko sisi tutawahusisha katika kila jambo. Ningependa tu kuambia kwamba sisi tumwambia gavana kwamba we are going for the top seat. Sisi hatuwezi kuwa makamu wa mtu. Tumepita pale kama ni makamu Western tumai produce makamu enough. Lakini sasa hii gavana tunajua kwamba tunataka kile kiti cha kwa meza kwenyewe. Gavana pia kuwe na kisu akata kitugawia hii nyama. Kwa hayo machache ningependa kuambia mkienda kule kaisi abantu befe mbone we. Kune ndo mzorevo munyindafu. Keje neno ndio chunga kama luba. Anything goes wrong Bungoma enye mwicha mboni. Aloha chari atakuja arekebisha. Asanteni sana.
Asanteni sana, hiyo ndio timu ya Trans Nzoia, chairman na wageni wetu tumefurahia sana. Hii safari ambayo tunaongozwa na gavana wetu ni safari ambayo iko na ugumu wake. It has many hurdles. Na nimefurahia juu mmekuja kwa sababu mnakaa ni watu mnajua kupita hurdles. Unajua Kenya we are renowned for our running the steeplechase. Tunajua kukimbia na kupita hurdles. Lakini mko tayari kulipa hiyo price? Unajua hata Yesu ilisemekana you have to pick up the cross and follow. Unajua sometimes tunakaa very glamorous. Tunasema tunaenda kufuata kingpin wetu Natembeya. But nimejiuliza chairman na are we willing to pay the price? Uko tayari kulipa?
You are ready.
Very ready. In fact, mkijitoa tu Bungoma tu peke yenu inaonyesha you are ready.
Tunakuanga tu ready hata.
Na pia nimefurahi tunaona tukiangalia nyinyi watu hamtasimama maovu yakitawala.
Huwezi.
Mmekataa. Mmekemea. Kama shetani ashindwe. Hamwezi simama maovu yakitawala. Sasa mnakaa tu mmetosha na kuna wimbo mwingine comrade tupenda kuimba. Na nataka tuimbe ndio gavana atuendelee.
Iko best.
Oh, ngoja kwanza, sio hiyo. Tumesema hamtasimama maovu yakitawala. Tuimbe tu hiyo song. Alafu tuite gavana.
Niko njaa hata siwezi karanga, uwe shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Thank you, thank you. Welcome, Your Excellency.
Vijana mjambo. Mko wazima? Karibuni Trans Nzoia. Unajua hii Trans Nzoia hii ni ya watu wengi. Watu wengi wamekuja wakasettle huku, tunaitanga cosmopolitan. Na tunakaribisha wageni wote, sisi hatuna mambo ya kubagua watu. Na wengine pia tulitoka Bungoma tu. Watu wengi sana ambao wako Trans Nzoia kutoka Bungoma. Hata mimi huwa nashangaa wakati mwingine watu wakisema ati Natembeya sio mtu wa Bungoma, ati tena wewe ataonekana wewe ni mgeni. Mimi nimezika watu wangu huko. We choose to settle here because kwa sheria inasema uko na haki ya kuchagua mahali unaishi.
Kwa hivyo mimi nawakaribisha. I know imekuwa muda, imekuwa mnaweka hiyo request ya kukutana. Tumekuwa tunasema tuchape chape kazi kwanza, alafu tuanze kufanya mikutano. Because I know the moment you start, ile sasa umeanza hivi, delegation zitakuja hivi. But I think kama the right time mmekuja kufungua. Na one thing la ambayo ningependa tu mjue kwa ni kwamba being different is not easy. Not easy. People have to conform. Even when conforming does not serve your interests. If you dare to be different, you must be prepared for the consequences. Tuko pamoja mpaka
Kabisa.
usikuwe mtu wa touch and go. Unapima maji alafu unatoroka. It means you don't have conviction. Na Kenya hii kuna watu wengi ambao wanajijali sana. They just care about themselves. If they're happy, they don't care if other people are suffering. Check hawajui kwamba watu wanaumia. They know. Because unless you live in some kind of utopian world somewhere, as long as you live here, unajua watu wanaumia. You are in a position where you can change things, but you don't want to be different because you belong to a certain peer group whose thinking ni kwamba sisi tuko hapa nao wako pale. Wale wako hapa ni viongozi, wale wako pale wale ambao wamechagua viongozi. People don't see the contradiction that you are holding this position because yule mtu ambaye anaumia ndiye amekuweka pale. Asipokuweka pale wewe utakuwa na hiyo uwezo. You're using those privileges because some underprivileged person alikuweka wapi? Hapo. Now, ninyi vijana wenyewe mmegundua, naona msanii wetu mmoja amesema hapa mambo ya leaderless, tribeless, partyless, all those things. They sound very nice. But how is politics organized? Don't just look your own world. How is politics organized? And the reality even of ethnicity in politics will just come to raise ugly head. Ukifika wakati wa kura, utakuwa tu kijana moja anagonga kijana mwingine kwa sababu yule wa kabila hii na yule wa kabila hii. Yule ambaye amesema mpigane, sio nyinyi wenyewe mmepanga hiyo sawa, kuja tupigane. Ni mtu amekuja anapanga hapa, eh? Ni kama mtu ambaye ameshika remote ana control program kwa TV. So ana kuswitch on ana kuswitch off. And the most unfortunate bit is wale ambao wanafanya hivyo, sio they are not just illiterate fellows in the village, is people have gone to school. They have graduated, like some of you have graduated from universities and colleges, or you are in college. Then you put yourself at the disposal of somebody who has an agenda anaielewa. Wewe unakuja hata agenda you don't even understand. Then at the end of the day, mmepigana, mmeulizana, huyu jamaa ameachieve objective, wewe umeachieve which objective? Because wewe unatoka Musese, kwa mfano ya Musese. Umepigana mwenzako kutoka Musese, umemwaga damu yake for what? Then at the end of the day you are being given 50 shillings. 50 bob. Hiyo 50 bob mara ambayo imetoka ni kwa ushuru yako tu imeenda ikapita hivi, badala kwenda kuleta capitation ama kwenda kwa higher education loan board utoe loan, mtu amekata hiyo, ameweka pesa ya political project kuja kulipa na pesa yako kulipa vijana. That's what we want to change. Tukisema tawe, tawe just a call to the fact that can Kenyans now realize that the status quo is not serving us well. Because we go through some kind of tradition, some kind of some routine every 5 years. We engage in something called an election. An election that's not impact on your life in any way. Maana wale watu ambao walichaguliwa 2017 na wale ambao walichaguliwa 2022, they have done exactly the same. They have not touched the lives of the people at all. Now, you need to ask yourself as employer, because we are the employers of these people. How are we employing these people? Do we know why we need to do election? Mkiweka viongozi pale mnaweka kwa sababu gani? Until the day you realize that, whatever we do will just be in vain. So nyinyi kama vijana who want to participate in politics, young people in politics, you must be ready for change. Najua ukikuja hapo kuja kuona anatembea, then tomorrow I see you sitting somewhere with somebody whose ideas za zangu they are worlds apart. Utakubeba aje? Eh?
Yes.
You are just an opportunist.
Ndio?
Yes.
Msikuwe kama wale wazee ambao wanasema kwamba wakati wa kura ni wakati wa kura ni wakati wa kukula. No, no, no. This time round can we just be different? Sio wakati wa kukula, ni wakati wa elect leaders ambao wanaenda kuangalia masuala. And if possible, can we elect as many young people as possible? Yeah. And do this is from the mind. Kama mwingine amesema governor and their deputy president. Why not the president? Why not the president? Because kuna kakitu ambayo kamefungwa akili ya Mluya. Luhya don't want leadership. Kuna kakitu hapo. Ndio jana to be deputy. Wakati wasema sasa tunaangalia nani atakuwa president. Wewe unasema mimi I'm ready to be running mate. Na kuna mtu anakataza kitu kubwa. Sasa wanasema kwamba nao running mate wakaa kwa kwanza, sasa tufanye permutations. Tukichukua huyu na huyu running mate itakuwa namna gani? Nasema kutakuwa na matatizo. Tukichukua huyu na huyu running mate. Why? And we are number 2 in Kenya in terms of population. Lakini leo kwa hesabu vizuri we are number 1. And politics is regional. Lazima anzie kwako kwanza ukienda kwa watu wengine. Sasa yetu hii inatusaba aje? When we disqualify ourselves. Hata mimi nikisema nao nataka mmoja wenu ajitokeze akuwe president wa hii group. Wangapi wanajitokeza? Eh? Kwa ni nani? Baba, si ndio? Yeye mwenyewe anasema ni yeye. Hapo kale kakitu. You know, can be the president. Lakini kuna kale kakitu ambaye tayari kamwambia hawezi. Na mmoja mjamwambia afanye nini? But the fact that he can speak out as number one, to speak out, it means that was a quality of leadership. Upende usipende, tayari that's just a quality of leadership. We can go to a meeting where just people just keep quiet. Umeenda kwa mkutano au fungue hata mdomo, you only open the mouth to yawn. Yeye amesema kwamba, si ndio? Baba mwenyewe hajasema hivi. Si ndio? Hii kitu ambayo ina disqualify. Mimi nataka kusema. Number 2, I don't know nini imefanyika Bungoma. Because Bungoma, the only quality of leadership in Bungoma is to be a goon. Kukuwa jambazi ndio kukuwa kiongozi wa Bungoma. Yule mtu ambaye anaweza kumobilize goons wengi wapige watu hata kwa matanga, yanakuwa nini? What happened to Bungoma? What happened to Bungoma? And somebody can be elected even 3 times. Anachaguliwa na watu, and that guy has got nothing between his ears. Igongo na mnaiza an empty nyungu. There is nothing there. But 3 times anasimama mnapanga na mnapigia nini? Mkijua this guy will not change anything. Wamama ndio wanapiga hapa. We have to change. People, we have to change. This is no longer accepted. When it comes to elective positions of leadership, you present your best because other communities are presenting their best. Mkipeleka mtu kwa meza ambaye ikifika kula hata akianza kuchapa kizungu, yeye inampita tu mpaka wanamhurumia. Wakimaliza mkutano wanasema atufungie na maombi. You are doomed. I keep talking about kwamba kuna meza. People think that meza is not there. That table is there. And as human beings sit on that table. For the longest time, we have not been on that table. The logical conclusion is that we have been on the menu. Because either umekaa kwa pesa, kwa meza unakula, ama kwa meza unafanya nini? Unakula ama unakuliwa. Wewe ni food. Food, either unakula ama unakula. Sisi tunakuwa tunakula. Sasa ndio tunasema hatawe. Kwa sababu yanaweza kuoja huko mira. Tunataka kwenda kwa hiyo kwa meza na Wakenya wengi wanaongea by the way, sio Waluhya peke yake. Even some of those communities ambao wameproduce president, they are suffering because then within those communities there is a small elite group ambao wamekaa pale wanakula kwa niaba ya jamii. And when we ask these questions, wanakimbia kwa jamii wanasema huyu jamaa ni adui wetu, anataka kumaliza mwili wetu. Na wewe kwa ujinga yako unaanza kukimbia na kupiga kelele kwamba huyu ni mbaya. Hujui kwamba mbaya ni nani?
Is your own community ambaye amekaa pale anakula, wewe hata pesa tayari kuliko kutoka sisi. We want to break these things. These little barriers ambazo zimefunga Wakenya from all communities, hawaoni the reality in life. These difficult realities have been created by, yes, people within those communities. So ni kama umetoka Bungoma, mtu ukitoka Bungoma, and let me tell you, from my experience as a security person, because mimi nilikuwa kwa administration. Watu wasema Natembeya alikuwa askari, mimi sijawahi kuwa askari, nimekuwa kwa administrator. Nimekuwa DO, nikakuwa DC, nikakuwa county commissioner, nikakuwa regional commissioner, nikastaafu, nikakuja kuwa governor. Actually sijawahi kubeba pingu in my entire life. Ile nilibeba ya kwanza ndio Ruto aliniweka. Siku ninaona nimebeba. Hiyo siku ibeba voluntarily. Nimewekelewa na Ruto. I have never. From my experience in life, let me tell you good. Kama kule kwenu Bungoma, you fear people because wanabeba mipini. Hao watu wanabeba mipini because they can't engage. And they can't engage because they've got nothing here. And they are bullies. And bullies generally are cowards. Si mnajua maneno? A bully is a coward generally. Hao viongozi wenu wa Bungoma hao, mnaona wanajifanya wa very brave. They are the most cowardly people in the world. Cowardly for real. Hata wengine wanapigwa na mapiga. Hii pesa ni Waluke. But they are very, very, very cowardly. That's why, kwa sababu hataki aulizwe maswali, anakuja na watu ambao they just cheer. Because they told to go and cheer, umepewa 50. Ukimaliza kucheer, pitia mapimo umepewa nini? Balance. And there's somebody who is checking whether you are cheering or not. So just cheer for that minute, you don't know you are cheering. Ya huyu mtu hataki huyo mkutano, hata mtu ainue mkono aseme lakini wewe kwa hii term tatu umekuwa hapa, umefanya yako nini?
Anakunyonga.
Tunaona ameweka pale watu wa kunyonga watu na wengine wanashauriwa na kunyonga. Ukiongea hivyo sasa ulali kwa nyumba. Mloma mloma bali kukenda mtima. Ile ndio language ya huko kwenu. Mkenda mtima. Oh, kama wewe kile unapigwa kama mmevuka mmeenda ng'ambo. Oh, si kama nini, oh hivi ni mipini itaamua. And let me tell you for free. There is no monopoly over violence. Violence in civilized societies is monopolized by the state. The tools of violence, mabunduki, marisasi, tear gas, hizo vitu zote, mabombs, they are supposed to be in the hands of government. The government is supposed to monopolize the tools of violence and terror. But the moment the government steps back and allows citizens now to start engaging in acts of violence, yule mwenye anakutisha kwa sababu mtu amebeba mpini, mahali ametoa mpini, pesa za kupewa kutoa mpini wapi? Hapo. Wewe ni mtu mjinga, if you are going to base your politics on violence alone, because you cannot monopolize any violence. Yeah. Bado vijana bado kupiga jirani yako na unamjua. Hata ukarota wewe na Mungu bado kana gari, si ndio? Kama namna gani? Yeye anatembea na mpini akipiga nini? Akipiga. So can you just say mambo ya mpini tuweke kando, we just do politics. And politics is just about convincing people about your ideas, about your principles, about your manifesto, about your plans and programs and so forth. Watu wasikie wasema huyu ameongea vizuri, kama uko na maono, wacha tupige kura. Huyu naye kuja asemee kwa wapi? Asemee kwa yake. Kuna wengine baadaye kule kule Bungoma watu wamezoeshwa tabia mbaya sana huko. Ukienda kule na useme tunataka kuleta maji barabara, watu wasikize. Wanataka tu waseme ngo anomukasika nakola riena anokola rie
Elefu ni wamanya bulayi bwe.
ya sisi muti je kusiuza na yote ni mambo tu ya bedroom tu ndio wanapenda tu. Ndio ano kwa sina na wana rie ile ujinga kabisa ambayo hata haiwezi kusaidia mtu. Na watu wanafurahia vile wanapiga makofi, mbona ndio wanakalumia. Haisaidii mtu, haisaidii mtu. So this time wacha mtu aseme hivi vitu yake, kuna wakati ule Bungoma hata ukiwa kwa matanga na mother in law, si unapo unaangalia wapi. Ile vitu kiongozi anaongea huko mbele. Wewe hata angalia kwa mother in law. Yaani hizo ni bila kupa chini. Wananchi mjue kwanza Wabukusu we are the largest nasema sub nation ya the Luhya nation. Si ndio? Mulembe nation. About 45% ni Wabukusu. Lakini sisi
Kwa by the way, kwa bunge hakuna jinsi huko. Hakuna. Kwa bunge. What is that the budget? Ndio kwa tunga jinsi. Ndio mnaona hawa jamaa wanakaa kwa parliament. Lakini wakati president anakuja Bungoma wanamuomba barabara. Kuna mzee anaomba dichiwa sijui kwa nini. Wanaomba na wanajua wakati budget ilikuwa inapitishwa hakukuwa na pesa ya barabara ya Bungoma kwa budget. Na chama na bunge ni nani? Eh? Chama ni speaker. Chama anaonyesha lazima anakaa kule ndio sio mwenyekiti. Lakini mama angalia kule mnaona tunapitisha budget ambayo hakuna kitu ya Western tunapitisha. Mnangojea kuja kuomba president alafu ana promise kwamba umesikia maneno hiyo contractor atakuja. Are you then surprised when contractor atakuja? It's not the budget. So can we just lobby for these things then kwa budget? We don't have to ask anybody to barabara. It's as simple as that. So my worry is you as young leaders, kule Bungoma kule, who is mentoring you? Who is coaching you? Who is your political role model?
Right.
Wewe tu.
Komando.
Kwetu huko mtu anasema Wamalwa na huko
Tuko na komando tu hapo.
Komando. Komando.
Komando tu, hakuna mtu huko.
Bungoma as a Bungoma
Wenye meza ino.
Ule kweli mtoto akizaliwa mtoto wa primary anasema anataka nipelekwe kama nani?
Komando.
Bungoma huko.
Komando.
Wewe ngana.
Komando.
Sio mtu amekaa na watu mpaka watoto wachanga wanaona mtu kiongozi mzuri ni nani? Maana kiongozi mzuri hata ukuja kwa matanga mimi naona wanakuja ni kama wanaenda vita. Mtu anaenda matanga na amekuja na wanaume karibu 20. Wanavamia matanga hivi anaenda anaangalia jeneza hata hataki kujua nani amekufa. Anakaa chini, one goon anaenda anaambia pastor, mheshimiwa uko na haraka. Anataka kusalimia, anaamuka, anaongea, anasalimia, anaambia watu unajua leo wanafanyanga. Akitoka hivi watu wote wanamfuata. Sasa pastor anabaki na mwili hapo, wanashangaa mpaka ungojee wamalize huko ya kwa kama sio. Sasa nyinyi watu vile mnakula nayo yapikani matua pia. Whom do you look up to for leadership?
Komando.
Whom? Unaangalia na kwamba mimi nilikuwa na grow up, I want to be a leader and I be a leader like so and so in Bungoma. None. As we speak, this is as we speak.
But you are there.
As we speak now, ukiambia who is the role model in politics in Bungoma? Unasema nani?
Hakuna.
Yaani we have got poverty everywhere. Poverty ya leadership, ya chakula, ya kazi, ya maendeleo, ya nini. We are just very poor people. Tumeteseka sana. Ndio? So when you come here, ukitoka hapa, please be baptized. Be baptized. Ukitoka hapo kwa Natembeya, usiende ubebe mpini kwenda kupiga mwenzako kwa sababu ya siasa. You don't operate like that here. Lakini wakikuja hapa nao pia walete mchezo, lazima watembee na stool.
Hey.
But yet sio kuchokoza, ukichokozwa kwanza.
Ni defense. Na ni defense.
Mungu anakuona.
Ni defense.
Mungu anakuona.
Yeah, but you can't go out. You can't go out sasa tunapangia watu kuwapiga. But self defense just comes naturally. Ama namna gani?
Bana jo.
Yeah, so then don't get it. And no change starts from somewhere. Like you guys can be the source of change in Bungoma, just in terms of young leadership and just in terms of how we conduct our politics. Ndio? Yes. Yeah. Vijana mko wengi, kwa kijana mmoja tu sema kama kule Eric yule wa Kaptesio, si kijana tu. So you're going to vote for this, you're going to campaign for this guy. No young people is available to carry an offensive weapon. Just as simple as that. Ya wale ambao wanataka kuleta vijana kupigana na watu ama wako tayari kuleta watu kupigana, waende watafute tu wa serikali yao. Ama namna gani? Kama uko na miaka 70, tafuta wazee wa miaka 70 wapatie mipini. Watembee nao kule mkipiga watu ama namna gani? Vijana mnasema nyinyi wazee piganeni, we are not available, we just looking for a leader. Sasa barabara nini what will they do? But because they have made you poor, they use poverty as a tool. Anajua huyu kijana anahitaji kitu fulani hana pesa. Sasa nakwambia nakupatia 100. Wewe sasa 100 kwa nini akibeba tu mpini? 100 za kusto mwini.
Na unabeba, lakini unajua mambo utaenda kupiga nayo mtu. Sasa wewe unapiga mtu, uvunje mtu mguu ama uwe mtu aseme ndio ameua, uone kama kijana atakuja, jamaa anasema wewe yeye ndiye amekutupa. You will be left. Kwa polisi huko atakufia huko, you will rot there. Hakuna mtu atakutoa kule ndani. Ama wewe uumizwe tu kama tu uumizwe wewe mwenyewe kijana, uumizwe kwa hiyo violence. Uone kama huyu jamaa atakutembelea hospitali. Atakuja hospitali. Then why do we do this thing and repeat them all the time? Why? Yeah. And in this part of the world, kwanza hata huko Bungoma, the fact that ukiwa na Bungoma, there are among a minority. Ama nyamuna habari. Umeanza form 4 peke yake. Watu wangapi wanamaliza form 4 Bungoma? Let's just be honest. Na umemaliza form 4 ukaenda college. How many people have gone to college in Bungoma?
Ni wachache, ni wachache.
Alafu university, hatuko university. Actually high degree zote kanyibia loan ya kwenda kusoma na hata ukose tu fare ya kupeleka Meru University. Fair, fair, fair. Wananga viongozi wenye Bungoma vita na hata mkanisa, hata kwa matanga. Wakati wa sadaka sijawahi kuona hata mmoja anatoa more than 100 shillings. Sijui naangalianga.
Aje
Tulikuwa tunakaa na hao.
Aje.
Hawezi. Na wote wangalau beba shilingi is how narrow that leadership is. So huko kwenye community mimi nasema really there is nothing. And if you don't do anything about it, good people, then mambo yatakuwa nini? So me I want us to walk this day. Wanapo mmekuja hapa, when you need, labda ongeza wengine 10, wale 10 ongeza wengine 10. But when you just go there, nenda tu kwa mkutano kwa wakati wa washenzi wako pale, nyinyi wote mnakuja pale watu 1,000 and you just sit there. Yeah. Mtu anaongea yeye mambo chisimo yake imepita tu. You don't even laugh. Unaangalia tu, they will know there's a paradigm shift here. And next time mtu atajipanga kama kuja kuongea kwamba hapa if I don't go na mapoint tu mzuri hapa ni kama nitakaa kule kule. Because kucha hapa na wewe kucha hapa before now they want to soften the ground na cheka cheka hivi. Na mtu anatukana na naenda. And you think you said anything important. You haven't said anything important. And unless now we take our future in our own hands now. Do not imagine that anybody come from outside Bungoma to come and sort out our lives here. You must now take charge. Just take charge. And you've got every opportunity to take charge from 2027. But we are building the momentum towards 2027. Ndio?
Yes.
Yeah. Mimi wanasema hata mimi wakininyonga nyonga tu walifanyia mambo. Itakani kwa hiyo agenda ambayo tulifanya tunakufa na kwa unatembea kule. We are planting a seed in your heart. Maana mna gani?
Yes.
Yes. Kama kuna the war continues. Ni kama tuko vita. Jeno akitoka vita nafanya nini? Nyinyi mmekuja hapa na attitude ya Air Force. Air Force never wins any war. Air Force just about plan. Eh? It never wins any war. At the end of the day, lazima kuwe na infantry. Wale watu ambao wanakanyaga wapi?
Ground.
Sasa watu wakienda Russia sasa wanapigana na Ukraine. Wanatupa tupa mabomu huko juu. Wakienda Afrika wengi wanaajiriwa kwa nini? What they know, you cannot win the war bila kukanyaga wapi?
Ground.
The war is won. Because you are going to take over, take over land, take over cities, and take over. And when you take over, you take over and occupy. You can't occupy from there. Si ndio?
Yes.
So hapo nataka infantry. People are willing to get that. Yeah? And people who can suffer for the sake of others. Mimi najua utaambiwa sasa wewe post struggle lazima. Yaani unahangaika ni usikuje tu huko na mambo makubwa huko unapigana pigana watu. Na uonga kwa. But then you are sacrificing the very big thing. So everybody must be willing to sacrifice something. Leadership just about that. Leadership which is handed over to you is fake leadership. Bungoma is suffering because the major players there, for the longest time they were just in Kano. They have never understood struggle. They are children of privilege. Hawajui mambo ya kukosa chakula na kana namna gani, and they are leading people ambao walikuwa na katabu nyama. Watu wa mene it makes our yeye vijana na.
Ndio.
Ni miogo tu. Eh? Mimi najua. And the county with the largest number of houses ambazo za matope.
Bungoma. Bungoma, go and check. Bungoma. Hata Bungoma bado abe muna kwa ile kama bade kama ni bado 10 anakuwa ndio. Na wengine wote walikuwa na kulipa
Amupa vitu.
You can imagine the poverty which is so real when people come from outside, they get shocked that they can have all this number of houses. Mpaka hata town centers zenyewe za matope. Center town zetu za matope. Why? Mtu amefungua duka, anaishi hapo kuanzia mpaka jioni anauza mikate, lakini hana stock. Soko na mikate tano na amepanga mikate tano moja kwa kila shelf.
Anakula moja. Anakula moja.
Na hiyo mikate hata uza yote, neno pekee atakula hapo. Hakuna mtu akununua hizo vitu. Bwana, poverty is real. Poverty is real, but Kenya is rich, our counties are rich, but are we getting our share? So hata kama ile ushuru ambao tunatoa upande wetu, Ruto asiongeze chochote. Sema tu ule ushuru umetoka Western, yote tu irudi tu Western. Asiongezee chochote, will be fine. Lakini bado tunatoa ushuru, but how much of it comes to this region? That's why I'm suffering really. Kwa sababu tunaongea hivi about equitable share of national council for real, but all the communities in Kenya, they just to be part of this country. And they're saying, I want to unite my people first. Alafu nitakwenda kwa meza niseme nimekuja na watu milioni 5. Si ndio?
Yeah.
Nataka kuwa president wa Kenya. Mtu aseme na atembea huwezi kuwa president wa Kenya, anaambia sababu kwa nini aseme huwezi kuwa president wa Kenya. Why? But wanaambia why? Mbona nisikuwe president?
Why?
Yeah. Wanaambia tu because now hapa itakuwa ni solid cold facts. Si ndio? Yes. Yeah. Mimi jina yangu inajulikana, ukienda hata Mandera wananijua. Because I've worked for Kenya. And nobody condemns anyone who anatembea kufanyia kazi na akamnyanyasa hivi. Hapana. Na nimekuja na watu 5.5 million nimeweka kwa meza. Si ndio? Mkala amekuwa president, nilikuwa kukuwa president multiple times. Sasa Mluya hapa anasema nataka kuwa president. Nataka wajamaa watano waniambie wanatembea kwa source kwa president. And kama ndeli wamenikataza kwa sababu ati nini? Should I have to say? Ama namna gani?
Yeah.
Na pia wasema wa Kenya nao wanasema kwa nini? Yeah, because hii mambo is no longer about just being president. It's about what you want to do for Kenyans. And do it. Hata kama ni contract ya miaka 5, lakini uweke foundation ambayo ni unshakable. Hata mwingine alikuja mtu fala namna gani, nchi itaendelea.
Yes.
Namna gani?
Yeah.
So me, I know you are young people, very impressionable. You think everything is easy. It's not easy, but it can be easy. Ndio?
Yes.
But for now, the obstacles are real and they are big. That's what I'm saying. Anybody coming into politics now, you must be prepared to sacrifice something. Ndio?
Yes.
Kuna mzee mmoja pia naye alikuwa anasema kwamba wale viongozi ambao tuko nao saa hii, kama zingekuwa sasa ndio wazungu ndio wamekuja hiyo mambo ya colonialism. Kama ndio wangekuwa karibu. Anasema Kenya ingekuwa iko na independence saa hii. Yeah, because now those characters like kina Dedan Kimathi walienda tu kwa forest wakijua tutakufa because yeye alikuwa labda na panga yenyewe ni ya kuchonga, na mzungu ako na nini? Ako na bunduki. Na akasema this guy, I must take him on, not for my own sake, but for the sake of the future generation. They were 100% sure they are going to die. How many leaders in Kenya say, you can say, now let me die because of you, for the future of Kenya? Yule mwenye hajapiga tu hesabu kwamba kwa hii kitu mimi nitapata hii. Na akiona hawezi pata hiyo, hawezi kufanya anything. Those are the kind of leaders that we have. They can never sacrifice for anything. As long as they are benefit, that thing is not good. Hii ndio mtaenda kuanzia maneno gani? Ndio?
Yeah.
Yeah. Since we are picking, you see guys what about what they are standing on their shoulders. The Jaramogis of this world, Kimathi nimesema hao, wale watu wetu kina Muliro hawa, tulikuwa na viongozi wazuri those days. We are picking them in our minds and standing on their shoulders. But for you guys, you're going to have real people ambao mnaona that you cannot stand on their shoulders. Only if you are willing to do that. And for you to do that, you must join us in challenging the status quo. Tuseme mtu na Yesu mazuri, tunakataa kila kitu, go back to the drawing board. We retrace our steps and see what the next step is in us. That's what brought what is all about. I want to have more engagements. I told even I should do session next year. But Politics won't be the same as it. For me, the leader is not going to be naona niko Mombasa, niko Mandera. I've got a responsibility to my people to serve them as governor. Wale wenzangu wote ukiona Elijah alikuwa deputy president, akafanyiwa ndio alifanyiwa. Kalonzo anataka kuwa vice president, deputy president, akafanyiwa interview, itakuwa namna gani? Hao wote tu mnajua. So they have a bit of time to run around and but for me, in fact, because niko na mandate kwa watu wa kufanyia kazi, I want to do it with all my mind, all my heart. But pia kwa sababu kuna kazi nyingi ya kufanya. But that doesn't mean that we now have to communication with it, then I should plan the future. So mkitoka hapo mwende tu mjipange. So by the way, hii vitu haitaki pesa. Mimi nikitoka kazi kuja kwa sasa I don't have anything. I didn't have anything. Kuja sema let me just go attend kwa sababu nataka kuwa gavana. Na nikakuja tu. Kama ningeangalia niko na pesa ngapi hata singekuja. So it's not about the money, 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 money. Money is overrated. It is important, but it's overrated. And young people majorly unakataa kwenda kwa sababu wewe unaambiwa uko na milioni 10, unataka kuwa MCA. Kwa hiyo jiulize milioni 10 ya kufanya nini kwanza? Because people wanafanya policy kununua watu. So kama una pesa ya kununua watu, huwezi kuwa kwa politics. Hilo yanunuliwa ni nyinyi ambao mtakataa kupiga kura. So really you can just conspire against the system and vote without money. And you have changed Kenyan politics forever. Ndio imebadilika kabisa forever, forever, forever. As somebody vied here with nothing and was elected, or she was elected. Then we change. But otherwise, if you make money kuwa the premium of politics, you're going to lose very, very, very good leaders because of money. Obama alitaka kuwa president wa America, hakuwa na pesa. Aliambia Americans to donate. And were giving $1, $1. Na alifanya uchaguzi akamaliza mpaka akabaki na. Hii ndio ukisimama kule kwenu kule Kabuchai. Sio mimi nataka kuwa msichana mnichangie. Wala wanasema hatuwezi kupatia kura na pesa. But I don't just say well, hatukupatii pesa pia tukuitishi pesa na tukupigia kura. Story inaishia tu hapo. Hatuna we give you money because we're giving our votes for free. Kama ni kuchunga kura tutafanya nini? Tutachunga. Tunaona mambo ya pesa kwa siasa. So wacha mimi nimalizie hapo. Nikienda nyumbani na watakia kila la heri. But maybe you can organize a bigger meeting. You can even meet 1,000 students here. Watu wa kushtua watu na kushtua. Ndio. Kuja we have this kind of conversation for a whole day. Ndio.
Yes.
Just get a very nice maybe kama ni kwa nyumbani kwa tukae, then we just talk and agree. And then kutoka hapa unakuwa your brother, your sister's keeper. Ukiona ameanza kwenda namna hii, anafuata those dinosaurs. Unazijua? Yes. Unajua ono wa wacha kahuti wewe. Lakini unaona chimoro lamsa zekereketa kumbe abakakula ri. Acha kwa hilo mswali ro na wori. So tupange ile kubwa, but let us have the angels of children. Don't underestimate your capacity or your value. Start from somewhere. Somebody will listen to you. Sisi wakati tulikuwa university.